Hizi taarifa za watu kufanya surgery, madhara zilikuwa trended sana hivi karibuni, yani zilipata headlines sana kwenye mitandao, ambapo watu maarufu wengi walikuwa wakionekana kama wamefanya hivyo kwa kila mtu alikuwa ananyoosha kidole kwa namna yake, kila mtu amekuwa akidondosha comment kwa namna yake kuhusiana na hiyo, na tukaona kama kwake Muna ilitafsiriwa kwa namna nyingine baada ya kuonekanika kwamba zile surgery alizozifanya zimemletea shida. Huyu hapa ambaye tuko naye ni mwigizaji Nicole. Nicole ambaye anapatikana kwenye tamthilia ya Huba. Yeye ni miongoni mwa watu ambaye anahisiwa kuwa amefanya surgery kutokana na sehemu za mwili wake kuongezeka ukubwa, kuanzia sehemu ya kifua, shape yake na mambo mengine. Sasa nimefanya naye mahojiano, yani exclusive interview, kutaka kufahamu kidogo kuhusiana na yeye, vipi amefanya surgery ya nini, anazungumzia issue za surgery, na hii ilikuwa ni wakati ambapo alikuwa akisafiri kuelekea kule Dubai. Uko poa?
Niko poa.
Hongereni, mnaenda Dubai.
Asante sana.
Bana Nicole, mimi miongoni mwa mambo ambayo nimesema nikuulize ni swala la surgery. Naona Bongo ndo kama limeingia hivi. Kwa duniani alijawa jipya.
Natamani kuwa na kipindi special kwa ajili ya hiyo kitu ambao watu wataweza kuelimishwa na kuelewa zaidi juu ya hicho kitu. Yeah.
Wewe binafsi umefanya surgery ngapi?
Mimi siwezi kuzungumzia chochote juu ya hilo. Mimi sasa hivi niulize kwa nini naenda Dubai sekunde hii.
Mimi nataka tu kujua baby umemwagaje?
Mimi sina baby, I'm single, lakini inshallah Mwenyezi Mungu akileta mtu mtajua tu. Yeah.
Lakini unaweza kukiri kwamba surgery zina matatizo.
Yes, usipofanya sehemu salama zina shida, ukifanya sehemu salama hakuna tatizo lolote litakalo kutokea.
Ushafikiria kufanya surgery gani kwenye mwili wako?
Couple of them chache. Yeah.
Kama wapi na wapi?
Mimi na plans kwanza. Hebu niulize kuhusu vitu vingine kwanza. Hiyo nimekwambia itakuwa ni nzuri sana kukiwa na kipindi watu wanatamani sana kujua kuhusiana na hii swala zima la surgery, ha? Watu wanatamani kujua huyu kafanya nini, huyu kafanya nini. Mimi nilikuwa natamani kuwa na kipindi special, I'm thinking kukianzisha maybe live TV show ambao watu watajulishwa madhara yake na mabaya ya surgery. Sawa? Yeah.
Ila siku hizi umenenepa sana.
No, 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 sijanenepa, ni hizi aina ya nguo nilovaa.
Okay.
Yeah.
Lakini uko sawa kabisa.
100%.
Mimi nimekuuliza hivyo kwa sababu tumeona kuna story mara Muna surgery imemwathiri mara hivi, na wewe ni,
I don't know kama ana post vile kuwa relevant. Unajua watu sijui kwa kweli, lakini huenda imempatia madhara kama anavyosema, na huenda ni kiki siku hizi, you never know. Yeah.
lakini kwa upande wako unaweza ukatoa comment gani kwenye issue ya surgery? Tunatamani watu wasijue, watu wasikie.
Kama unaona ni sahihi kwako, inakufaa na una pesa hiyo na una uhakika daktari unaenda ni mzuri, why not? Kama mtu hujaridhika na unavyojiona kwenye kioo, hamna sababu ya kutofanya hicho kitu. Yes.
Ila hii ni shape yako, eh?
Hii yangu.
Nyonyo.
Nyonya langu ile. Yeah.
Kabisa niko. Ila kuna hautamani kuweka dimples na
No, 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 mi nzuri sana. I don't need all that. Yeah.
kupunguza kitu gani kwenye mwili wako unatamani kipungue?
No, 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 sijaona kitu cha kupunguza kwenye mwili wangu. No. No, no. Okay, wish me luck basi, acha wivu.
I wish you all the best.
Thank you.
Ukirudi tutafanya more and more.
Thank you so much.
Poa.